Na mwanamichezo, karibu katika mwendelezo wa habari zile za michezo ambazo tunakusogezea hapa, ikiwa leo kulikuwa na mchezo mkali Simba dhidi ya Wydad, Simba kibuka kifua mbele kwa kushinda mabao 2-0, mabao pekee yaliyofungwa na Leandre Essomba Onana katika kipindi cha kwanza cha mchezo huo, hivyo kuamua mchezo kutamatika kwa mabao 2-0, hivyo Simba kushika nafasi ya pili akiwa na pointi 5 katika msimamo wa kundi hilo ambaye ASEC Mimosas akiwa anaongoza msimamo huo, lakini pia Simba akiwa nafasi ya pili, Jwaneng Galaxy akiwa nafasi ya tatu na Wydad baada ya kipigo cha leo wanaburuza mkia wakiwa na pointi 3. Baada ya kumalizika kipindi cha kwanza Simba ikiwa inaongoza kwa mabao 2-0 dhidi ya Wydad Casablanca, Simba imefanikiwa kuweka rekodi tofauti tofauti. Kwanza ndio imekuwa timu pekee kutoka Tanzania kumaliza kipindi cha kwanza cha mchezo wa ligi ya mabingwa ikiwa inaongoza msimu huu kwenye hatua ya makundi. Vile vile imekuwa timu ya kwanza kutoka Tanzania kwenye michuano ya msimu huu kufunga mabao mawili kwenye kipindi cha kwanza cha mchezo wa hatua ya makundi. Pia kiungo mshambuliaji Andre Onana ameweka rekodi ya kuwa mchezaji pekee kutoka timu ya Tanzania katika michuano ya msimu huu kufunga mabao mawili kwenye kipindi cha kwanza. Vile vile timu nyingine inayoshiriki michuano ya ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi kutoka Tanzania ni Yanga ambayo itacheza kesho na Medeama saa 10 jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Onana kaweka rekodi Afrika katika mashindano haya ya msimu huu baada ya kufunga mabao yake mawili katika kipindi cha kwanza, hivyo kuweka rekodi tofauti tofauti kama nilivyokuhadithia. Huu ni mchezo ambao umepigwa katika dimba la Benjamin Mkapa hii leo na Simba kuibuka na ushindi mnono wa mabao 2-0, ukiwa ni ushindi mkubwa kwa klabu ya Simba, kwa maana itawaweka katika mazingira mazuri ya kuweza kufuzu hatua inayofuata kwa maana ya robo fainali. Kesho mchezo uliopo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa wawakilishi wetu wa nchi ni Yanga Africans akiwakaribisha Medeama katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 10 kamili jioni. Mchezo ambao utakuwa ni mgumu, lakini pia ni mchezo mzuri kwa maana ya Yanga akihitaji pointi 3 muhimu ili aweze kujihakikishia mazingira mazuri ya kusonga mbele. Salia hapa hapa, mimi nitakusogezea update zote za michezo hiyo. Pia usisahau kusubscribe channel hii ili ukawe kwanza kupata habari.